Tuelekee kwenye kaunti ya Narok ambako tunakutana na mwanahabari wetu Meso ambaye anazungumza na wana Narok. Meso, wanasema nini wenyeji wa kaunti ya Narok?
Shukran sana kaka Mwitiriri. Hivi sasa niko katika sehemu moja ambayo niko na baadhi ya wenyeji kutoka sehemu hii, hawa wakiwa ni baadhi ya Ogiek na baadhi ya jamii ya Kimasai ambao kwao ni furaha kwa sababu wanasemaga kwamba mwenyeji njoo mwenyeji apone. Hivi kwamba wako na baadhi ya maoni ambao wangependa labda naweza sema kumweleza Mfalme Charles watatu ambaye hivi leo ameweza kufika nchini Kenya. Na hivi sasa bila kuchukua muda mrefu, ningependa kuungana na baadhi ya hawa jamii waweze kutueleza ni nini haswa wangependa kumweleza mfalme huyu. Shukran. Anza kwa jina lako alafu upate kutueleza.
My name is Elijah Sikona. I come from the Narok County, and our issue to the King Charles III is that we want to remind him what has happened during the colonial time and our demand at the moment. One is that on 15th August 1904, Lenana signed an agreement in the colonial administration to allow the white settlers take over from the pastoralist. And during this time, we lost a lot of land, and that became a serious historical injustice, not just to the Maasai, but even to other marginalized communities in Kenya. One, the land that is known by the name Kedong Ranch. Kedong Ranch was unfairly lost by the Maasais, that is more than 150,000 hectares. Laikipia lands that are still owned by the British up to date, that indeed belong to the Maasais. Another land is the lands in Naivasha and Nakuru, that up to date we are having royal families of Delamere and other white settlers settling on that land that sought to have been able to settle millions and millions of Kenyans that are landless.
Haya, labda moja tu wa mwisho anieleze jina lake na pia ni jambo gani angependa kumweleza mfalme wa tatu. Jina lako.
Naitwa Simon Gemi. Natoka Narok West, mimi ni jamii ya Ogiek. Tungependa kuuliza huyu Charles kwamba wakati mliondoka katika nchi hii mliwacha Ogiek wakiwa watu ambao walikuwa kwa msitu, na mpaka leo hii serikali zilizopita haijawahi kuweza kupanga haya jamii. Serikali ya Moi, serikali ya Kibaki, serikali ya Uhuru na hata hii ya Ruto. Tunataka kuuliza jamii ya Ogiek ni jamii kama yeyote ile, muweze kufanya kuheshimu sheria. Kuna kitu ambayo ilipelekwa, kuna sheria ambayo ilipelekwa huko kotini ile ya Arusha, mpaka wakati huu haijawahi kutekelezwa. Ni kwa nini? Sisi ni watu kama wengine, muweze kupanga ya jamii. Hii pesa ambayo mlipeana juzi kwa wale ambao walifurushwa kwa msitu, ni kwamba hiyo pesa ni kidogo sana. Muweze kuongeza ili wao wenye walitolewa kuishi.
Sawa sawa. Hayo ndio baadhi ya kauli na ingekuwa tunao bado fursa, labda tungepata kauli mengi kutoka wenyeji hawa kutoka kaunti ya Narok. Kwako studio, shukran.